Karibu Tuzo Online.
Bwana Jibi.
Jibi, waulize wanataka kichwa.
Kichwa ndio hichi nazidi kukiandaa kichwa. Yaani chakula miogo sasa na kazia na maji ya madafu.
Ila Jibi ngoja, Jibi. Mimi bwana, mimi nimeandaa kichwa changu, kuna mtu akumpa special.
Hichi ndio kichwa.
Nimemwandaa Kevoni kampe kichwa changu. Na sitaki mniingilia.
Mimi utamgusa kwangu Godianga. Godianga ndo namtaka mimi.
Jibi unasemaje?
Mimi namtaka Godianga.
Umpe kichwa.
Kichwa.
Kichwa gani hicho?
Kichwa.
Kichwa gani?
Kichwa.
Kichwa kinachopakwa mkongo.
Jibi anakula dafu. Mimi kichwa changu napaka mafuta. Mimi kichwa nitapaka mafuta. Special kumpa kichwa na uhitaji kichwa. Sisi tunawapa vichwa.
Wewe ni nani?
Mimi wa kwangu K4
Mimi Godianga.
Kwa nini Godianga?
Namtaka Godianga. Unajua mtoto wa Kilimanjaro siku zote anakuwaga yuko vizuri kwenye kukipiga kichwa. Namtaka Godianga.
Vichwa.
Umpe kichwa. Anakula madafu.
Tunaoa vichwa, tunaoa vichwa. Kwa hiyo hapa ndio nisikilize.
Tarehe 16
Hapa
kama unaongea unadunda
nisikilize Mavaya, nisikilize mimi. Mavaya.
Ngoja nione.
Nisikilize mimi. Mimi ndio mwenye haki ya kuongea. Nisikilize mimi. Tarehe 16. Tarehe ngapi? 16 ni tarehe namba ya bahati ya Simba Sport Club. Si ndio? Hiyo tarehe ndio tarehe mtu wa kubuni neno la Simba ndio siku aliyozaliwa. Harobu neno la Simba Sport Club ndio siku ya mtu aliyozaliwa tarehe 16. Dabi ya kwanza tulifungwa ya mwisho kwa sababu Simba tulikosa muunganiko. Si ndio?
Mkapigwa tano.
Paka tunakuja siku ya saa 7 mchana, ama mtu anaoja kama dabi ipo haipo. Dabi hii wana Simba letu hilo, dabi hii letu hilo, kauli hiyo tumeungana baba.
Mmeungana.
Tumeungana baba.
Vyuma vimekuja.
Vyuma vimeungana baba.
Bwana.
Ogopa sana.
Mama kuwabeba hadi magolikipa jeshini wale.
Nisikilize, sisi tumeenda kuomba jeshini. Jeshini haiwezi kuingia ovyo ovyo. Pale kuna mtu kuna makopro pale. Kuna mtu anaitwa sergeant ipo mtu hapa, yani akivaa ile combat yake bega linakaa hivi. Sikiliza. Mtu akivaa ile combat bega linakaa hivi, hapa kote kumechafuka pale wapo. Kwa hiyo pale huwezi kwenda ovyo ovyo.
Wamewaelewa.
Tumeenda kutumia lugha za kinidhamu. Unaponda jeshini huwezi kwenda kiuni. Kuna watu wameenda kiuni na hajakwambia ni ukweli, wamepigwa magoti, wamepigwa vichulachula. Mwaulize kina Ally Kamwe walivyoenda kuomba wachezaji hawajarushwa kichulachula.
Walienda.
Walienda wamerushwa vichulachula.
Kumtafuta Yakubu.
Hauwezi kwenda jeshini kwa lugha yako ya kiuni.
Kwani ile golikipa alikuwa anamtaka na wao?
Yanga wanamtaka.
Yuko Diarra.
Nisikilize. Yanga wamemtaka yule beki, Yanga wamemtaka golikipa. Wameenda wamevaa vipensi jeshini. No, kwa sasa hatuna golikipa.
Mna nyinyi mnaongezea?
Kwani hao wanataka kumuongezea?
Kuna screen protector pale.
Nisikilize. Nakupa siri. Yanga alienda kumtaka yule golikipa, wameenda wamevaa vipensi jeshini. Wameanza kurusha vichurachura. Waambieni ukweli, sisi tumetumia protocol za kijeshi. Tumeenda kutumia discipline and excuse.
Kwa Kiingereza mlitumia njia gani?
Discipline excuse.
Discipline excuse.
Excuse ndio tumetumia. Tumeenda paka kwenye utawala wa kijeshi. Lazima uende na discipline. Ukifika hapo baada ya kutumia discipline kubwa, Meja Jenerali akasema beba, chukueni. Na tulienda na kigezo Simba, tukaenda sisi tukaonyesha kibali. Kamanda, sisi tuna kibali cha kumiliki wa makipa tunaita Tanzania wani. Mohamed tumemiliki sisi, Kaseja tumemiliki sisi, Manula tumemiliki sisi. Sasa hivi Tanzania wani ni huyu, tumeenda na kibali chetu tumeonyesha. Kibali hiki tumepewa na taifa ni hiki. Kwa hiyo tunamuomba huyu mchezaji.
Hivi wao hawajawahi kumiliki Tanzania wani?
Nani? Nitajie Tanzania wani wao nani? Nani? Nani Tanzania wani katoka Yanga nitajie. Nakupa mimi hela sasa hivi nani? Tanzania wani nani? Tanzania Mwameja. Simba. Tanzania wani Kaseja. Simba. Manula Simba.
Mandala twende taratibu Mandala. Kwani hivi hiyo Diarra na Yakubu unajionaje? Diarra simemuona na Yakubu.
Diarra ni golikipa mwenye protocol za kizamani. Yakubu ni golikipa wa kisasa na mchanga. Ana uwezo wa kuruka mita 700 cubic centimeter. Hiyo kitaalamu.
Huyo kitaalamu hiyo.
Hapo natumia fizikia.
Hiyo kitaalamu hiyo.
Hapa natumia fizikia hiyo. Wewe huwezi kujua.
Unatumia nini?
Hana fizikia. Ana uwezo wa kuruka juu mita 750 mita cubic. Do you understand mita cubic?
Yakubu huyo.
Au tunasema sentimita, mita mraba.
Kitaalamu. Kitaalamu hiyo. Kitaalamu hiyo.
Kitaalamu hiyo, kama hujasoma jiografia huwezi kujua hayo mambo. Wanataka usome knowledge.
Kama mashabiki gani hawajasoma?
Mabumbumbu, Kizinga darasa la pili, Godianga la kwanza yeye.
Nani? Darasa
Yule Baraka ndio hamna kitu. Sasa bana anajua chochote, hao Makota anajua nini?
Mzee Maokoto.
Yeye anajua kuvaa koti tu.
Kevo.
Hamna kitu. Wajanja wajanja hamna kitu. Una mchezaji ana uwezo wa kupiga pasi yenye degree electrical pass. Do you understand electrical pass degree?
Nani huyo?
Yaani pasi ukisikia electrical pass inatembea mita 750 per hour.
Nani huyo? Nani huyo?
Hiyo elimu sasa hapo. Wewe unakuja tu
Sasa Mandala, nasema mmemchukua mtukutu yule. Soa.
nani? Soa.
Atoboi yule. Nasikia mtukutu kweli.
Ngoja nikueleweshe kuhusu Soa. Na kuelewesha kuhusu Soa.
Kitaalamu kidogo tu.
Nisikilize.
Nipe kitaalamu kidogo tu, maana Mandala, Mandala, Mandala.
Umenichokoza kuhusu Soa.
Sikilize kwanza.
Umenichokoza kuhusu Soa.
Basi baba.
Ndiyo mchezaji pekee namba 9 ambaye kaelezewa katika vitabu vya Mungu. Soa. Yaani ukichukua vitabu vya Mungu ukisoma Ufunuo, Soa kaelezewa kama nabii. Yaani Soa yupo kama nabii, katabiriwa. Mungu kaandika kitabu kwamba kuna striker nitamshusha duniani. Kazi yake ni kufunga, hana urafiki na mtu yoyote zaidi ya nyavu. Huyo ndio Soa. Kaelezewa katika vitabu vya Mungu, na Soa itakiwa ashushwe zama za Yesu. Ila ndio kachelewa kaja kushushwa zama hizi.
So huyo.
Ni nabii wa mpira. Yaani Soa ni nabii wa mpira, hana urafiki na mtu yoyote zaidi ya mpira na nyavu. Soa haongei na mtu yoyote kambini, yeye muda wote anaongea na nyavu.
Na hivi Mandala, umemwona kocha wa Yanga hacheki na mtu kabisa.
Tutaona.
Amjibu tena.
Sisi tupo hapa. Sisi tupo. Tutaona siacheki.
Na wana mchezaji wanamuita AI.
Sikiliza.
Umemsikia lakini AI.
Nisikilize, nisikilize. Nisikilize. Katika usajili wa Yanga msimu huu, msajili pekee mwenye quality na profile kubwa ni Zimbwe Junior Shabalala. Na ndio mchezaji.
Mandala.
Nisikilize Mavara.
Tunafunga interview kabisa.
Mavara nisikilize.
Haiwezekani.
Mavara nisikilize mimi. Nisikilize mimi kwa makini.
Nakusikiza, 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 nakusikiza.
Nisikilize kwa makini. Katika usajili wa Yanga msimu huu, msajili wenye profile kubwa ni Zimbwe Junior Jeyala kwa sababu nisikilize.
Kikosi kizima.
Zimbwe kutoka timu namba 5 Afrika ambaye ni Simba. Uongo kweli?
Kweli.
Nitajie mchezaji gani kutoka timu namba 5 Afrika au 4 au 3 pale Yanga? Nitajie, nakupa hela 10,000 hapa nakugea.
Ipo.
Nakupa nani katu 10,000 hapa shika.
Ipo. Ipo Mandala.
Nitajie mchezaji gani?
Imebaki hiyo hiyo.
Haya, wewe shika. Mchezaji gani?
Irudishe, irudishe.
Haya, nitajie.
Bado sijapata data.
Hamna mchezaji kutoka kuanzia namba 4 pale Simba.
Kwa yule bala yule.
Nisikilize. Yule baya akatoka timu ambayo inashika nafasi ya 72 Afrika. Hekua akatoka timu inayoshika nafasi 66 Afrika. Mchezaji mwenye profile kubwa ni Shabalala Zimbwe Junior, ndio mwenye high profile pale Yanga waliomsajili. Katoka timu namba 5 Afrika ni Simba. Sisi usajili wetu msimu huu tumechukua mchezaji kutoka timu namba 2 Afrika, Mamelodi Sundowns. Sisi sio wajinga kumwacha Fei kumchukua Maema. Sisi sio wajinga wewe Mabala. Sisi sio wajinga. Wewe, sisi sio wajinga.
Mna akili.
Wewe, sisi sio wajinga.
Sasa Mandala, Mandala.
Nisikilize. Nisikilize bwana.
Basi nakusikiliza.
Wana Simba sio wajinga kumkataa Feitoto kumleta Maema. Sio wajinga.
Kwa toto kakataliwa.
Mlisema hivyo hivyo.
Narudia tena.
Mlisema hivyo hivyo.
Wana Simba sio wajinga kumkataa Feitoto kumleta Maema kwa sababu Maema timu anayochezea namba 2 Afrika.
Mlisema hivyo msimu uliopita.
Uongo kweli? Azam ipo namba ngapi Afrika? Nijibu wewe Mavara, Azam ipo namba ngapi Afrika? Malengo ya Simba ni kufanya vizuri klabu bingwa. Ili kufanya vizuri klabu bingwa wawe na wachezaji wenye experience michuano ya kimataifa. Yule Maema kacheza hadi finali ya Kafu. Feitoto ulimuona hata robo finali ya Kafu. Sisi machizi. Wao tunasema tuna akili.
Oh, Mandala.
Sisi machizi.
Mandala. Tarehe 10 sio machizi.
Jibu swali, si machizi.
Sio machizi.
Nimekuuliza swali. Feitoto sasa kumwona hata robo finali klabu bingwa.
Sijamuona, sijamuona.
Hajacheza.
Maema hajacheza finali ya Kafu. Sisi tuna elimu.
Mna elimu. Kwa tarehe 16 Mandala.
Basi shughuli imeisha.
Tarehe 16.
Basi tuna mchezaji namba 10 kutoka South Africa, timu namba 2 Afrika hapo.
Imeisha. Tarehe 16 pale kwa Mkapa.
Hapo mbele. Na hapa tushapeleka maombi.
Jumanne hiyo.
Tushapeleka maombi bodi ya ligi. Soa kadi yake ifutwe. Tumepeleka maombi bodi ya ligi. Kadi ya Soa ifutwe. Sasa hapo mbele una Soa, nyuma una Maema, huku una Mpanzu, huku una Kibu. Lete bayani.
Mkifungwa unatokea geti gani Mandala?
Mtaonea huruma. Mtaonea huruma.
Ukifungwa Unaweka nini?
Narudia. Tumeenda kupeleka maombi. Nisikilize.
Toa hadi basi.
Mimi leo Ijumaa, Waislamu tokage hadi Ijumaa. Ijumaa toke hadi.
Gani?
Nisikilize.
Mara sita ujue.
Nisikilize.
Mara sita ujue.
Narudia Mavara.
Mara sita.
Mavara, nisikilize.
Basi, nakusikiliza.
Tumepeleka maombi Soa kadi yake ifutwe. Namba 9 Soa, namba 10 Maema, pembeni Mpanzu, pembeni Kibu. Baba, mtaonea huruma ndugu zenu. Mtaonea huruma ndugu zenu. Huyo Soa ana uchu. Soa ana uchu hivi muda wote ana uchu hivi. Soa one mistake one goal. One mistake one goal.
Umekiona kikosi cha kwao vizuri.
Soa cha nani? Cha nani?
Mbona mnawabeza sana?
Cha nani kikosi cha nani?
Cha wananchi?
Mwananchi gani?
Yanga.
Yupi? Yanga wana nini? Kipi? Wana kipi cha kututisha sisi? Baba Gonzale yule pale, alafu anatutisha nini sisi? Jitu mwitu msitu hilo hapo limedondoka.
Tuzungumzie basi. Je.
Baba Gonzale, Baba Gonzale.
Tia neno.
Kona kofia lake hapo hapo anachora.
Mandala.
Mara nyinyi mnasemaje?
Tia neno kwa Gonzalez baada ya kurudi.
Oya. Baba is back.
Kwanza tia neno.
Baba is back.
Babla.
Baba is back, Baba Gonzale ndio aliokataa udhamini wa GSM ndani ya ligi kuu. Wakumbushe. Yeye ndo kasema siwezi kukubali eti ligi za na GSM. Yeye Baba Gonzale is back on Simba Sport Club. Zile point 46 alizozoea sasa hivi hakuna. Na baba siri nayokupa.
Ongea naye kwa Kiingereza sasa pale.
Baba kazi ya kwanza anayoifanya ya kwanza,
Kiingereza dili.
anaenda bodi ya ligi anasema hataki udhamini wa vilabu vinane.
Babla huyo.
Kama mtaki tunahama ligi kwa sababu tuna uwezo kwenda kucheza Uingereza, tuna uwezo kwenda kucheza Misri, tuna uwezo kwenda kucheza Italia, tuna uwezo kwenda kucheza Mamelodi, kila nchi tunaweza kwenda kucheza sisi. Na jezi tunaweza kucheza kimataifa. Mabara, njoo ishuhudie Simba.
Tarehe 16.
Njoo ishuhudie Simba baba.
Tarehe 16.
Na kualika uishuhudie Simba. Na sitaki nyinyi mkae kule upande wa waandishi. Mje huko mashabiki VPB.
Mimi nitakuja.
Tunaamini kulipia tiketi na mlipia tiketi wote tiketi. Huyu hapa tuzo tiketi.
Mandala. Toa hela sasa.
Wote.
Toa hela.
Yaani tuzo tiketi wewe tiketi wa tiketi wote tiketi. Kule mje kwa VPB tunapokaa sisi. Muone pira linapopigwa. Pira linapopigwa, linapigwa electrical football linapopigwa.
Usiponze, usiponze. Electric football.
Electrical football, high electrical football.
Baka mkifungwa wao wanatokea geti la huko Mandala.
Mpira umeme mwingi. Nani?
Na kutaka unapiga pia miguu hivi.
Ah wewe. Mama hamna. Umeona hapa bango linasomaje?
Simba Day. Mmeliona?
Simba Day. Ngapi ngapi?
Mmeliona?
Umeona umemo?
2025.
Alafu nimekula shuka hili hapa. Alafu nauliza mnasemaje? Nyie wenye nguo za chama mnasemaje? Mimi umeme ndio nimeuvaa jezi. Jezi ya mpira. Haya nyinyi mliovaa nguo za chama mnasemaje? La.
La kweli yani.
Simba la sana, umeona? Yaani kipindi hiki wana Simba tuambii kitu na Simba yetu. Kipindi hiki Mavara wana Simba tuambii kitu na Simba yetu. Alafu leo kuna kitu nataka nikupeni utofauti labda muelewe kidogo. Leo kuna sifa nataka nimpe Ahmed Ally labda ambayo ni kitu hamkijui. Katika wasemaji waliokuja Tanzania kwenye hivi vilabu hakuna msemaji mwenye uwezo mkubwa kama Ahmed Ally.
Kumshinda Ali.
Sio kumshinda Ally tu, mpaka Manara. Sio Ally tu, mpaka Manara.
Sehemu gani hasa Ahmed Ally
Ya, swali zuri. Unajua timu inapopitia kwenye mapito magumu ni vigumu sana kwa compound tena wanachama na mashabiki kuwaweka waongee lugha hiyo moja, si ndio? Ahmed Ally kwa kitu kafanikiwa katika maisha yake kwamba ana uwezo kuangalia hisia za mashabiki kwenda nao sawa, kuwatengeneza, kuweka katika umbo hilo moja. Huyo ndio Ahmed Ally, ndio tofauti wake. Haji Manara, kwa nini nimekwambia mwezi Ahmed Ally? Kwa sababu Haji Manara kipindi anaizungumzia Simba alikuwa anaizungumzia katika kipindi Simba anapata mafanikio. Akisema Simba inashinda mechi ya kesho inashinda. Akisema Simba mechi do or die kweli. Akisema tunachukua ubingwa tunachukua.
Sasa Mandala.
Nisikilize Mavara, usinitoe kwenye reli.
Sikutoka kwenye reli.
Akisema hiki kinatimia. Kwa hiyo mtu kama yule sijawahi kumuona Haji Manara akiwa anazungumzia Simba ikiwa katika hali mbaya. Lakini Ahmed Ally toka aje Simba, Simba haijawahi kufanya vizuri kuchukua ubingwa wowote, lakini ana uwezo wa kuwatengeneza mashabiki wakaongea lugha hiyo moja. Kama unakumbuka mechi dabi ya mwisho, hakuna dabi iliyowavuruga wana Simba kama dabi ile ya mwisho. Kila mwana Simba akawa anaongea lugha yake, kila anatoka uwanjani anaongea lugha yake, oh, sio nani afai. Yaani kifupi Simba ilivurugika. Hakuna shabiki wa Simba alikuwa katika usawa. Lakini kazi kubwa aliyofanya Ahmed Ally mpaka sasa hivi wana Simba wanaongea lugha hiyo moja.
Sasa tumlinganishe na wasemaji wengine ambao saizi wapo kazini.
Nani?
Kuna Masanza,
Hawezi. Hawezi.
Ally Kamwe.
Hawezi mbingu na ardhi.
Basi
Ally Kamwe kajisumu kutoa neno lake. Ally Kamwe.
Kafanyaje?
Ally Kamwe kajisumu kutoa neno lake.
Kivipi?
Msimu uliopita Ally Kamwe kabadilisha maneno manne, Ahmed Ally katoa neno moja tu. Ubaya ubwela, the bad is back unstoppable. Neno moja limetembea msimu mzima.
Limetembea nchi yote, limetembea dunia yote, mpaka Marekani, mpaka Trump anasema ubaya ubwela.
Ah, Wamandala unatupiga fix kweli.
Narudia, Ahmed Ally alikuja na neno moja tu, alisema ubaya ubwela. Hilo neno likaambukizwa, lilianzia katika interview ya kwanza, likaanza kusambaa, likaenda mpaka Ikulu, likasambaa mikoani, Afrika Mashariki, Afrika imeenda duniani, mpaka Marekani, mpaka Trump anasema ubaya ubwela.
Na Ally Kamwe.
Ally Kamwe kipindi kile alikuja tunagusa kwatu, sisi tunaenda wapi? Ikafa. Oh, sijui ni misemo zaidi ya 7 msimu uliopita, ikafeli. Msimu huu Ahmed Ally alikaa kwenye chumba peke yake, akabuni usemi, akasema kwa huu usemi wa ubaya ubwela sioni neno nitakuja kulizungumza lipite ubaya ubwela. Matokeo yake tunaenda nayo ubaya ubwela part 2. Ally Kamwe kabuni neno lake, wakachora na nyundo, wamesema tunapiga kichwani, matokeo yake neno linarudia wenyewe. Sasa hivi tumeandaa vichwa. Tumeandaa vichwa baba.
Vichwa gani
Baba, neno kaliandaa Ally Kamwe. Kasemaje? Tunaandaa nono tupige kichwani. Si ndio? Wamesema tunapiga wapi kichwani? Sisi hilo neno limewarudia wenyewe na litarudia. Tumekubali tunaandaa vichwa. Si wanataka vichwa?
Na ndio wanasubiri tarehe 16.
Si wanataka vichwa?
Tuje kwenye tarehe 16.
Waulize.
Mandala baba.
Waulize wapo serious wanataka kichwa.
Mandala.